Yaani neno NIPA lina silabi nne, sawa? Ni pa maana yake ni kwamba ni New International Pure Alcohol. Umeshanielewa? Kwa maana ni kinywaji ambacho kiko safi na process yake inayotumika ni process ya kimaabara, sawa? Process ya kimaabara kabisa inaitwa distillation process. Kwa maana unaweka jiko, unakalisha jiko, jiko kisha liweka, unachukua pipa unaliweka, unaweka maji yanachemka, alafu unachukua mlija, sawa?
Mama, distillation. Haya, ngoja tugugo hapa maana ya distillation ili tuconfirm na unachoongea.
Unachukua ule mlija unautumbukiza kule, ule mlija unakuja.
We, tugugo hiyo distillation
Google distillation ni njia kabisa ya kichemistry.
tuone na kama na.
Nipa. NIPA, New International Pure Alcohol ni pombe moja safi. Ushanisoma? Kwa sababu pombe ya gongo maana yake ni kwamba ule mvuke unaenda kudondoka kule kwenye chupa.
Huyu kasomeshwa na nani?
Ule mvuke ukishakaa, sikiliza we mzee, ule mvuke ukishadondoka kwenye chupa.
Kasomeshwa na Gongo. Huyo mkemia kasomeshwa na Gongo.
Moja nililoliona juzi juzi, askari polisi yuko na uniform kwenye watu anasifia pombe haramu. Sijui na mwenyewe alikuwa tayari ule kichwani, lakini anasema NIPA, msiseme vibaya NIPA. NIPA sio gongo haramu. NIPA ni, anasema nini? Ni sijui kitu gani international sijui kitu gani gani. Kaipa jina zuri tu la kimataifa. Kwa anasema hii inajulikana kimataifa bwana, msikamate kamate watu hapa. Hii sio pombe haramu. Yuko in uniform. Kuna raia hapo. Angalau utani huo angeufanya ndani, yuko police mess. Anakula na wenziwe wameshiba, akasimama akafanya huo utani. Lakini yuko nje na raia wapo. Polisi kabisa. Nikasema haya bwana, twendeni. Sijui IGP ulimuona, na kama ulimuona sijui yuko wapi. Nimeletewa hilo jina. Alisema ni New International Pure Alcohol, NIPA. Kwa hiyo ina viwango vya kimataifa, isikamatwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tukiviona huko kwenye mitandao, mwili unachemka kidogo.